Nabii Musa asema huenda Mungu akaniongoza huko nchi ya Madian, njia ya sawa, na kweli alimuongoa. Akasema waqalat imraatu firaun qurratu aini li walaka la taqtuluhu, alafu asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada. Ni kweli kwa sababu ametumia asa, aliwafaa sana Nabii Musa kwa sababu alisababisha imani kuu kuthibiti katika moyo wa Bibi Asia binti Muzahim. Lakini ukisema la'alla inaweza ikawa au isiwe. Kwa hiyo la'allakum tattaqun, pengine mkawa wacha Mungu. Na kweli kuna watu watakuwa atqa, lakini wengine kidogo wanaweza wakachemshia njiani. Sasa huu mwezi wa Ramadhan, yuridu Allahu an yazraa fi qulubina zar'an ismuhu taqwa. Tunataka kuoteshewa mche, jina lake ni takwa. Na takwa ni certificate kubwa sana. Unajua ulimwengu wote unataka makaratasi. Ukitaka uendeshe gari itakiwa upate rukhsatun, leseni. Ukitaka upate kazi uwe na CV nzuri. Basi hata mbinguni kunatakiwa karatasi nzuri. Famma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira, lakini mahalla shahid wa yanqalib ila ahlihi masrura. Ili ukutane na familia yako mkiwa na furaha, mna enjoy, makaratasi yenu hakika yawe mazuri. Sasa karatasi linapatikana mwezi wa Ramadhani. Ramadhani inaleta takwa, na Allah akashasema tumekuumbeni mataifa makabila mbalimbali mpate kujuana, lakini inna akramakum indallahi. Lakini Mtume akasema akthara ma yudkhilu nnasu aljannata taqwallahi wa husnul khulqi. Ili uende peponi ucha Mungu. Na mabwana, kubaki na njaa, yani ile njaa mnavyoiona inalainisha moyo automatically. Njaa inalainisha moyo automatically. Njaa ni tiba ya mambo mengi sana, lakini njaa ya muda, sio ile ya kukosa vyakula. Kwa hiyo jambo hili ni zito, lakini tulipokee kwa mikono miwili jambo la saum. Wallahi, kwa dhati yangu, kwa nafsi yangu, jinsi tulivyokuwa na majanga binadamu, mimi binafsi nasema alokuwemo moyoni, natamani maisha yote yangekuwa Ramadhani. Wengine zikija Ramadhani tunajua ndo mwezi wa kupona madhambi, ndo mwezi wa kupona maisha, ndo mwezi wa kufungua na kuchuma tunavyovitaka kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabwana, hakuna kipindi dua zinakubaliwa sana kama mwezi wa Ramadhani. Na nikisema dua, nyie wote ni wababa, mnajua joto la Dar es Salaam la kutafuta. Wengine ndio tushachemka muda jioni tena fainali uzeeni. Mpaka leo unasumbuliwa ile kodi tu ile, unatingishwa. Hakuna kitu kinachouma. Allah amekupa mtoto mzuri, amekupa mke mzuri, lakini huwezi kuwatunza. Dar es Salaam ugomvi wa usafiri mnaujua wenyewe hapo. Mimi nina mtu wangu wa karibu au namjua mtu fulani kapooza ndani ya gari, ndani ya daladala, msongamano ule umezidi, level city hakuna, watu wamesimama, wamekanyagana, hewa imeshindikana, pressure zimepanda 200, 250, imepasua mishipa ya kichwa, kapooza, akadondoka ndani ya gari, mpaka leo mlemavu. Hii yote dhiki hii. Wengine wakishuka kwa madaladala wanaenda kuoga majanaba. Zote hizi taklifu hizi. Zote hizi taklifu. Maana unakutana na hali zinakupa tashwishi. Saa nyingine unapanda daladala tu na Ramadhani yako unaiacha humo humo. Kwa hiyo kupanda daladala kwenyewe kunahitaji imani ya hali ya juu. Au mnasemaje? Kupanda daladala kunahitaji imani. Imani ya kudhibiti nafsi, lakini roho nzuri. Unaweza ukamwona mbele yako mjamzito afu unajifanya umesinzia ili usimpishe kwenye kiti. Maana ndo mpo Buguruni foleni afu mnaenda Mwenge. Ka!
Msimame muda wote huo. Anunue gari yake bwana, hii si ya kukodi. Sasa wewe mwingine daladala yenyewe tu ile umepungukiwa 200 unafedheheshwa. Unaona mtihani mdogo huo. Sasa haya yote itakapokuja Ramadhani karimu, itakiwa yote tujitibie kwa kujiombea dua nyingi sana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikukumbusheni kwa kweli anajibu dua, lakini hasa za Ramadhani anatupendelea. Na hii Ramadhani tumepewa sisi tu hivyo jamanini. Sasa tungekuwa tunajua tunavyopanda daraja letu, basi tungetamani siku zote ziwe Ramadhani. Tungetamani siku zote ziwe Ramadhani. Kwa hiyo hapa cha kujiandaa mabwana, kwanza kufunga kwa ukamilifu na kwa gharama yote tusiipoteze saumu yetu. Ndio maana nilisema miezi miwili kabla maandalizi ya Ramadhani, jamani, bajeti bajeti. Asa wewe rafiki yangu upo katikati ya soko la Kariakoo kule, kwa wanawake wengine wavaa nusu uchi, mdakatonge, mchana wa Ramadhani ndo unaenda kule. Sasa mara nyingine unajikuta unashinda njaa tu, make we si jiwe ati unalazimishwa vitu vingine. Yaani kuna baadhi ya kazi ndio hivyo maisha tu, lakini itakiwa baadhi ya miezi kama hii angalau ujifungie msikitini tu, angalau uziwache kazi hizo. Mungu atupe maisha hayo. We kila ikija Ramadhani, leo tulipoenda Sheikh Saimu kule tulikoenda kutoa hutuba leo kule Shauri Moyo. Basi leo nimezunguka, kuna vitu nilikuwa nanunua kule, nilikuwa nakumbuka historia mbali. Miaka yangu yote panawaka jua pale, naweza nikasema Dar es Salaam labda pale ndio jua linapiga zaidi. Pale pana hatari. Basi Ramadhani zote zinatukutia kule. Unakuta kwanza jua kali sana na hujapata hela ya iftari. Wanasema unakomaa. Kazi uliopata muda huo, inakuja gari V6, injini kubwa, hamna pakutia mkono, imekufa starter ya moto hatari. Ukiingiza tu unasikia ch, ukisikia ch, yani ndio mkono wako unaungua. Afu tajiri kimeo. Bwana nataka haraka, nataka kuondoka, kama huwezi nitafute fundi mwingine. Basi nafungua sasa hivi. Mara ukuta spana imedondoka kwa meno kule kule chini, unajiambia afadhali kurudi kijijini kulima wallahi. Yaani majanga unapitia hatari. Hapo ulipopakiwa huna muda wa kutafuta kirago, unalala hapo hapo. Unalala hapo hapo. Unakimbia hivi. Alafu ukishamaliza hapo, bosi shilingi 20,000. 20,000 ya nini? Basi hata 10. 10 ya wapi wewe kufanya hivi tu? Basi 5,000. Umefungua starter mpaka mikono inauma, umeungua. Hiyo 5,000 wenyewe ukiangalia hata hujui unapeleka wapi. Maisha tandhanka. Maisha magumu hayo. Haya tunayafanya kupitia mlango wa dua peke yake, hasa ndani ya Ramadhani. Mabwana, nikizungumza jambo la dua hatulielewi. Unajua bomu likipigwa linageuza ardhi, inaonekana maangamivu makubwa, lakini hakuna bomu kubwa kama dua. Dua haigeuzi ardhi, inarudisha kadari ya Allah ilikotoka. Ilikuwa leo ulale njaa, lakini kwa dua unalala umekula. Na tunaambiwa tukiomba dua tutie mania makubwa makubwa, usibahatishe. Usibahatishe. Mwenyezi Mungu anakuomba unipe mgari mkuu. Hiyo ni dua kali sana. Hiyo dua hiyo kali sana. Basi pikipiki, pikipiki mbali. Basi hata baskeli tu. Omba kwa yakini ya hali ya juu kabisa. Omba kwa yakini. Na Mwenyezi Mungu anakujibu kwa kadri ya imani yako. Kwa hiyo tuombe dua kwa kiasi kikubwa sana na kumlilia Allah. Lakini pia tuwe na huruma baina yetu, tufutarishane. Sheikh Omar, katika zawia yangu mimi nimepanga, anayetaka mwingine anakaribishwa. 10 la katikati au 10 la mwisho. Tumepanga siku hizi 7, yani zile wiki nzima. Tumepanga siku hizo tukeshe siku zote. Unajua kwa nini tunakesha? Yaani Mwenyezi Mungu atujalie sikukuu ya safari hii iwe sikukuu ya aina yake kabisa. Kila atakayekesha, kama hana gari Allah ampe gari kwa usiku huo. Kama hana nyumba Allah ampe nyumba. Lakini atujazie pesa mifukoni mwetu. Hizo siku hizo tumezikusudia na tunaisubiri hiyo Ramadhani kwa hamu hatari. Na wala si dhambi kuomba vitu kama hivi ili vitumike kwa ajili ya dini. Vitumike kwa ajili ya dini. Na Waislamu ndio wenyewe sasa. Kwa hiyo vitu hivyo vitumike kwa ajili ya dini. Kitu kimoja, kuna vitu ni hatari kidogo vinasababisha mtu azimie. Nipe batnia. Vitu hivi vikiwa vimekithiri mwilini, vitu vikiwa vimekithiri mwilini, madonda ya tumbo. Tulisema tokea nyumani tujiandae kwa shauri ya madonda ya tumbo. Nimepata simu nyingi sana wakati tumeenda Mbagala. Tulivyoenda Mbagala kule, hutuba ya mwanzo, baada ya hutuba nilielezea mimea kama mitano. Nilisema wanaosumbuliwa na hemorrhoids, maradhi ya bawasiri, watafute mti wa mwegea, watafute tangawizi kwa sababu inatibu saratani zote, kisha watafute mdalasini, watafute alkasusi. Kwa kweli video ile watu walifuatilia sana, na watu wengi ni muhali kama watu waliokuwa nje, dawa hizi tutazipata wapi? Sasa tuliishia pale na tuliwaeleza watu wa msikitini. Hata sikujua kwamba ilirekodiwa sana, lakini kwa kweli ilienda spidi katika umma. Sasa kwa kurahisisha tu, ile dawa ipo, maanake kila mtu shekhe, bora ututengenezee. Nishatengenezaga tokea zamani, yani pale nahitaji ina miaka karibia 6 ishatengenezwa hii dawa. Kwa hiyo dawa hii, yule mwenye michubuko chubuko, kuna yule mdudu wa H. pylori na madonda madonda mengine, inshallah mtu alokuwa nayo hii tu itamsaidia na mambo ya bawasiri. Lakini dawa hii faida yake, vidonda vya sampuli yote, lakini mbali ya yote inatibu matatizo ya mchafuko wa damu na allergy. We mtu mwenye mapele na mafungikuvu yale mapunye, hii itamsaidia. Lakini baba ambaye kwa sababu ya vidonda vya tumbo kapoteza uwezo wake, hii itamsaidia. Ramadhani Karim pamoja na tiba ya ulcers. Mimi nakawia saa nyingine hata kupata chakula kwa ubize nilokuwa nao. Kwa hiyo na mimi vinanyemelea, basi mara nyingi mkombozi wangu ni huyu hapa. Hii ni dawa baridi, si chungu, ni dawa nzuri sana. Nipe hizo za figo. Baada ya hapo, dawa ya pili tuishauri dunia na umma kwa ujumla, na hizi ni faida za Kiislamu. Hivi sasa inasikitisha sana. Embu fanya ziara, tembelea pale Muhimbili au Amana au popote, mpaka vitoto vidogo vinafanywa dialysis, utakuta vimepasuliwa hapa figo. Habibi wangu huyu hapa Shekhe Saidi. Sheikh Saidi kuna sehemu alitupeleka, huko Chanika huko. Umeshafahamu vizuri. Alipotupeleka huko Chanika huko, basi kuna ndugu yetu mmoja baadaye tulienda kufanya nasaha, ni mtenda kheri, ni mtenda kheri sana sana sana. Basi alikuja kwa tiketi ya Sheikh Saidi. Alipokuja kwa tiketi ya Sheikh Saidi, akasema katika kuangalia mawaidha haya aliona klipu ya matatizo ya figo kwamba imetibia watu wengi sana, na hizi online, kuna online ya Riyadh Online TV upande wa Insta ilitupia ile habari.
Dunia ilipata habari kubwa na watu wengi walikuja kupata dawa ile. Sijui Riyadh mwenyewe hata soda kama kishapewa tutajua huko. Umeona eh? Amepata thawabu nyingi kwa sababu watu wengi wamepona. Lenyewe linamtosha hilo. Kwa thawabu tu alipata nyingi sana. Sasa miongoni mwa watu ambao walillahi alhamd wamepata shifa, ndugu yake Sheikh Saidi alokuja mzee wetu akasema, Shekhe, nimekuja na mimi nimeona klipu kama ile. Sheikh Riyadh, huyu mzee klipu ameona kupitia mikono yako. Yule mzee alivyokuja hapa akasema, Shekhe, naomba hizo dawa, mimi ni yule ndugu yako na Saidi, alafu inshallah sina kitu. Unajua nilimwambia nini? Hizi dawa bwana, Allah katia taufiki, naziamini, utapoa, utaenjoy. Na kwa sababu naziamini, nenda tu, ukimaliza utaniletea sadaka yangu siku yoyote. Yule mzee akaenda. Unajua la mwanzo linaopatikana, unajua la mwanzo linaopatikana kwa mtu wa figo huwa anadhoofu sana na kuwa dhaifu. Basi kwanza akitumia leo tu, kesho akiamka wanakuwaga na njano nyingi kwenye macho, mdomoni, unakuta njano hakuna, afu anajihisi mzima. Alafu alikuwa pengine hapati kabisa haja ndogo, anaanza kupata. Na jasho hatoki, anaanza kutokwa na jasho. Tumefahamiana vizuri. Alafu tumbo linashuka. Unamkuta mtu, shekhe, dawa za hospitalini niendelee au? Naambia sikuharamishi. Sikuharamishi. Ah, mimi naona bana kama nakuwa sawa, miguu inanywea. Nahama kidogo. Kuna askari mmoja alikuja hapa, alinitembelea. Alivyonitembelea akanambia, Sheikh, na hata naye akisikia hivi atanitolea ushuhuda. Akanambia, Sheikh, wameniroga. Ameenda kweli hospitalini, hakuonekana maradhi. Wameniroga, kwa hiyo wataka kuniua. Sasa kama wataka kuniua, unavyoniona hivi, naota hivi hivi, lakini nikimtizama huyu askari, njano imejaa kwenye macho, miguu imevimba. Nikamwambia una tatizo la figo, kuna tabibu na dokta. Dokta hawezi kukutibu mpaka akuingize kwenye mashine, lakini tabibu yale maelezo yako tu anakuhukumu. Ukimwambia bwana wewe una tatizo kadhaa, na sisi Allah akatupa upeo huo. Yaani ukisema tu hivi, shekhe usimalizie, wewe una kadha kadha kadha. Si alikuja yule mzee wetu wa Kiwalani leo ajaja. Shekhe, kifua kinaniuma hatari, yani nimetumia dawa za kifua ndo kinazidi. Nikamwambia subiri. Mgongo unauma hauumi? Eh bwana unauma. Shekhe tena yupo yule mzee sijui nani yule. Sijui sio mzee Daka. Muumini wako. Huyo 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 mzee Njukute. Alikuja pale akatoa ushuhuda. Nikamwambia kifua kinatoka jasho nyingi sana. Na kama kuna kiungulia sana. Nikamwambia uumwi kifua. Wallahi tupo Kiwalani hii miaka 8 iliyopita. Nikamwambia shika hii hapa. Alimpa dawa hii. Nikamwambia madonda ya tumbo. Sheikh naumwa kifua. Nikamwambia si ukoi. Sikoi lakini nikamwambia ukifanya hivi kama madonda. Nikamwambia ushapona. Ushapona. Mpaka leo kile kifua kimeisha. Sasa hizo dawa za kifua alizokunywa hatari, sio sehemu yake. Sio sehemu yake. Ndio ujiulize sasa. Ukae na daktari ujiulize, wewe unaumwa kichwa lakini dawa lazima iende tumboni kwanza. Unajua kuna mashine gani pale? Unaumwa mguu, dawa inaenda tumboni kwanza. Umeona habari yake? Sasa yule ndugu yetu askari nikamwambia, akana imani yake, shekhe nimerogwa. Nikamwambia sawa, basi nina dawa zangu hizi, lakini mimi mwenyewe najua namtibia figo huyu. Nikamwambia hizi nimeshazipiga dua zikikamata uchawi hatari. Ikabidi nimbebe, make yeye akili yake haumwi figo, lakini mimi namuona huyu mgonjwa huyu atapotea huyu. Nikampa zile dawa chap. Nikamwambia zinywe kesho usije, kesho kutwa usije, mtondogonjo. Wallahi tena ni kumbukumbu tu hatuna. Lakini kuna siku moja Sheikh Saimu tulikuwa tuna rekodi kukaa, kuna dada mmoja amekaa hapa na nywele zake hivi hajajistiri, na huyo bwana amekaa hapa. Baadaye nikamwambia wapande kule, ndio huyo. Alishindwa kupanda. Baada ya siku ya 4 kaja kapanda mpaka ofisini. Ah, Shehe, ile dawa kali imeua majini wote. Nikamwambia hilo figo ile sio za majini zile. Ala, mbona mmepima? Nikamwambia si tatizo, saa nyingine mna hasadi, hata ukiingia kwa kipimo hayaonekani. Sasa yule ndugu yake na Sheikh Saidi tukampatia zile dawa, nikampigia simu Sheikh Saidi nikamwambia nina uhakika ndugu yako dawa zangu zitakuwa zimefanya vizuri, hebu niulizie ile sadaka yetu, maana kuna sadaka ndani yake, Riadhi ataka hela ya bando, hebu niulizie. Basi Sheikh Saidi sijui kama alinijibu au hakunijibu, lakini siku za usoni alinipigia yule mke wake simu, na ile voice ninayo, na voice nyingine kaongea na Sheikh Saidi pia iko, ananiambia shekhe, kwanza utusame, tumechelewesha ile dawa yako, mgonjwa wetu alipata nafuu, choo alikuwa hapati, choo kimepatikana, tumbo limeshuka. Mgonjwa wetu alikuwa hatokwi na jasho, akasema wallahi hizi dawa zimenibeba, zimenisaidia. Twende tena tukipata nafasi kwa shekhe, alafu tukishaenda kwa shekhe atuongezee na dua, afu atuambie zinatosha au zinafaa kuongeza. Basi ni kipindi tukawa tumekaa vizuri, tunapanga tutaenda leo, tutaenda kesho, tutaenda leo, tutaenda kesho, tutaenda tu. Unajua mtu akipoa anajisahau kidogo. Basi ghafla yule mzee akapatwa na hali ya maradhi tena, ahadi ikifika, akaenda hospitalini. Kufika hospitalini hajarudi, ndo kafa hapo hapo, inna lillah. Sasa yule mama anapigia mbia, kwanza nafuu ya kutosha sana, lakini Allah naye alimkhtari. Nikamwambia basi, kwa sababu ameenda mbele ya haki, ilikuwa utuambie mapema, kwa sababu na sisi tunaweka kumbukumbu ya wagonjwa wetu, lakini nasi tuje kumzika shekhe letu, lakini kwa sababu katangulia mbele ya haki na mimi ni sadaka yangu ya mchango wa sanda basi. Lakini nilikuwa ninapotaka kupasikia tu zimefanyaje, zimefanyaje. Daktari mmoja tu, yeye alikuja, sijui kama ni daktari kweli, wallahu alamu, akanambia bwana, mimi ni sehemu ya madaktari, tumeona wagonjwa wetu wanakuja kuja kwenu huku, wala simsemi ametokea wapi. Sasa hizi dawa za figo bwana, watu wana matatizo mengi, na hata mimi daktari mwenyewe ninayo haya matatizo. Sasa hizo dawa nataka unipe, ukishanipa nikazitumie, ili nikiona zinafaa tuje tuzungumze, jamii tunaisaidiaje. Nikamwambia sawa, utazipata dokta, bora we nimekupata wewe, utawapata watu wengi wasaidike. Dawa zenyewe hizi hapa tatu, ndugu yangu, si hizi tu? Nikamwambia kama kuna zingine unipe bwana, nikamwambia hizi tu. Nikamwambia hizi wewe nipe jibu kesho tu, kwa sababu wewe ni daktari. Haya bwana, nifungie shekhe. Sasa nikawa nimemfungia, lakini baada ya kumfungia, haya nipe ile sadaka yake. Akaambia sasa, unajua mambo yetu ya mwezi sisi, niamini tu kaka, nitakuletea siku hiyo, nitakuletea na feedback yake. Sasa nishamfungia na mimi siwezi kushindwa kumnyima mtu dawa. Nikamwambia zitakupa majibu bwana. Basi baada ya hapo utaniletea. Akachukua dawa zile, mpaka wa leo sijamuona. Kwa hiyo pia vile vile aje anipe hata jibu tu, kama hatonipa ile sadaka yake, nitajua nitaongea vipi na Sheikh Riadhi ili tukae sawa. Kwa hiyo dawa zile za figo mabwana ni hizi hapa, ni hizi hapa. Kwa hiyo wale wenye matatizo kama hayo, ni watoto wachanga na nini, watumie hizi dawa, zitawasaidia sana. Jambo jingine, nipe hizo dawa za moyo hizo. Qalbun maridh. Dawa za moyo ni nyingi. Dawa nyingine ambayo naiaminia sana kwa matatizo ya presha, yani ndio nimesema mabwana, nikwambieni kitu, sisemi na hao watu wanaotuangalia duniani tu, yani hata si tuliozungukana wote. Hizi dawa nitakazozitaja ni konki na nimechukua baadhi tu. Yani kuna tatizo kama hilo, njoo uchukue afu useme Sheikh Othman mbona haijanisaidia? Yani wewe ndo mtu wa mwanzo kuniumbua. Hii hapa tatizo lolote linaloitwa moyo, hasa moyo uliovimba. Hii hapa qalbun maridh. Hii hapa qalbun maridh. Hii. Haya. Dawa nyingine nipe hiyo swadhiria Na hiyo atuka lita 1. Hii hapa nilitengeneza kipindi cha COVID-19, coronavirus, matatizo ya mapafu na vifua vifaduro, kifua cha mshipa, mafua makali. Hii dawa mtu atumie, lakini na kadawa kengine haka kana maajabu. Simple, wale qurra wasomaji wale sauti zilizoharibiwa na maji baridi, lakini mtu alokuwa mgumu mgumu wa kumbukumbu atumie hii. Hii inatibu kifua, lakini nashangaa hata kina baba inawasaidia kweli kweli hivi vidawa hivi. Haya, shekhe wetu, nipe dawa inaitwa Juruhia na Misaya Lasqam. Nipe hiyo Juruhia. Hii sio Juruhia shekhe wetu, na hiyo Sayya Lasqam hiyo hiyo lokaa hapo chupa hiyo hiyo. Ewa, matatizo ya saratani, matatizo ya saratani. Haya majani mnaweza mkayadharau haya, nimeyasahau yanaitwaje kizungu, nimesahau. Ukiingia kwenye Google unayapata haya majani, utashangaa yako humu humu nje, yani yako humu humu nje. Haya majani yalivyo, ukiyachukua yenyewe yale majani ukichangana na chumvi, hata kama ni pumu ya kesi gani haikuisha, kwa uwezo wa Allah inaisha. Lakini ukiyachemsha, ukiyafanya kama hivi, ni dawa ya kensa za sampuli zote, iwe kensa ya shingo ya kizazi, iwe kensa ya ulimi. Majani haya alonifundisha hii kantesa kweli na kantesa kweli kweli. Majani yako hapa nje kwangu, kanichukua kanipeleka mpaka Mkuranga ndani ndani. Nimeenda na gari renji ile, tumeingia sehemu mpaka tuseme hii gari inabiduka sasa hivi usiku wa manane huko kuna fisi kama nini. Tunaenda mpaka kule, anatoa kile kijani, ambia shehe, utaidharau hii dawa, ningekuoneshea pale mtaani kwako ungesema sio hii dawa yenyewe hii hapata kule kwako ipo. Nikamwambia shekhe, vipi? Ambia wewe, Jibril wakati anamwambia mtume ikra, alimbana bana kidogo. Kwa hiyo elimu lazima upate tabu, lazima mafuta yako yaungue, ulete na mimi huku Uzaramuni nioshe jina na gari, afu ndo nakupa elimu. Dawa yenyewe hii bwana. Nikasema ka na wewe sasa, na mimi nalipiza. Ukitaka nikuoneshe lazima nikupeleke mpaka Tanga. Kifika kule ambia dawa yenyewe ndio hii hapa. Sasa dawa hii ni dawa ya saratani, lakini pamoja na hii pia ni dawa ya saratani. Shekhe, lete zingine tatu za mwisho. Hii dawa nyingine nipe na hiyo hiyo ewa. Hii maradhi ya diabetes, maradhi ya sukari, tango pori hili. Lakini yule mtu ambaye hana matatizo ya figo anaweza akatumia pia hii ya unga. Hizi zote maradhi ya sukari. Dawa ambayo kwa leo kwa muhimu nitaka kuiacha hii hapa. Hii dawa inaitwa hurufu, ni hii ya juu. Hii dawa hii nikuambie tu, hata nikikwambia kwanza kutengeneza uwezi, ina tabu kutengeneza, yani kutengeneza kwake ni siku mbili. Dawa hii ni kwato za kondoo. Dawa hii ni mafuta ya mkia wa kondoo. Dawa hii ni kale kamfupa kamkia wa nyuma ya kondoo. Basi yale mafuta yote hayo mafuta na ule unga wake unasagwa. Ni dawa ambayo mtu yoyote mwenye fangasi yoyote sehemu za siri ya kipaka imeisha. Na mtu kama ana moyo, make mafuta ya kondoo na harufu ya kinywa na madonda yote ya tumbo yamepona. Lakini akipaka katika kiungo cha uzazi, baba hatari, tutatafutana lisali moja masaa mawili. Ni dawa nzuri kweli kweli. Sijui hao watengeneza dawa waliona nini mpaka wakafikiria kwenye kondoo. Yaani kila nikifikiriaga sielewi. Alafu wamenifundisha mashehe, wamekuja na vilemba vyao. Nikasema mashehe wabaya hawa, hatari hawa. Watu wanagundua vitu vya ajabu. Hii dawa inaitwa hurufu mbaham. Lakini pia unachanganya na dawa inaitwa dhuful jinsia. Hii ni kwa ajili ya mambo ya kina baba. Lakini kuna dawa zingine pia za uvimbe ziko kwa ajili ya kina mama. Lakini kuna dawa zingine za arthritis za mifupa zipo kwa ajili ya kina mama, na dawa za uzazi kwa ajili ya kina mama, na dawa kwa ajili ya mapepo mapepo, mashetani. Tujitibie yote.
Kauli yangu ya mwisho nataka kusema hivi. Insha Allah Ramadhani itaingia kesho au kesho kutwa, hatutosimamisha dua, ila dua ndo zitazidi, kwa sababu tunaamini pengine yale ambayo yalishindikana miezi ya kawaida, laalla Ramadhani yakawezekana. Tunaamini hata Qur'ani pawa yake ni kali zaidi, dua nguvu yake ni kubwa zaidi. Kwa hiyo ndani ya Ramadhani hatusimamishi. Watu wanaosimamisha shughuli za tiba ndani ya Ramadhani mara nyingi ni wale waganga wa kienyeji. Kwa hiyo wanaona haya kumshirikisha Mungu Ramadhani nzima. Lakini sisi tiba ni sehemu ya ibada, na ibada yoyote itakiwa Ramadhani izidi, iongezeke. Kwa hiyo tunazidi kujitutumua na kujipanga vizuri. Wale wenye vizuka vizuka vimajini majini waje, waje, na majini hayo inshallah yataondoka. Tutayasema, tutayasimanga kwamba hayana haya. Ramadhani nzima bado mmekaa katika viwiliwili vya watu, na pengine ikawa sababu ya kufungukiwa mambo yako mengi. Lakini kwa wasaa huo huo niwatake wale watu ambao wanatoa sana sadaka, basi Ramadhani hii waamke, Ramadhani hii waamke na wazidi na wazidishe kwa kiasi kikubwa sana. Baada ya kuyasema hayo, tuna mashehe kidogo tuwasikilize bila akali. Kwanza tunaye shekhe wetu Mkauja, tumemmisi siku nyingi, nimwachie maiki hizi azungumze neno kidogo, na pengine atakuwa na zawadi ametuletea, bila shaka itakuwa hivyo. Wama alaina illa albalagh. Karibu Sheikh Mkauja uzungumze pamoja na sisi, fadhal.